Watoto na wao redio hawataki. Sasa hii huyu Johnny huyu ataona. Redio inaimba tu hataki. Ah. Viana vilala vyose hata ulaiwa kule ulipa. Sasa hii nitafanya namna gani? Hey, karibu bwana.
Eh, maana nimefika.
Kwani ulikuwa unamaanisha?
Nilikuwa na maanisha unajua sisi saa hii saa hii hakuna kusalimiana.
Jambo sana, jambo sana. Paka salamu.
Hakuna.
Hii nini? Si hii watu wanavuta bangi.
Siku hizi kwa sababu ya COVID-19 haifai kusalimia mtu.
COVID-19 hiyo ndio nini?
Coronavirus.
Corona. Na hiyo sijawahi sikia tangu tusaliwe. Na huyu mama ndio wali.
Na redio nafanyia nini?
Johnny ameharibu hii redio hata sijui sasa.
Oh, inafaa. Inafaa ukuwe na redio.
Shika.
Sasa venye nilikuwa nataka kuambia, unajua tulikuwa na wewe ukanilia mambo ya watoto, sijui watoto wako wanakusumbua, sijui wasichana wanakusumbua.
Ndugu yangu.
Hata nimeongea na mshawishi wa asasi yenye nafaa tukae na watoto, saa yako kutoka kwa njia anafika.
Hapo njia anakuja.
Anakuja tu, nimemwambia tu ya.
Lakini mimi naishi huku. Angalia huku kote msituni.
Ya.
Sasa hiyo ugonjwa mimi napata wapi? Kwa sababu nakaa na watoto wangu huku.
Hiyo ugonjwa hata haichali wewe ni mtoto, haichali wewe ni tajiri, haichali wewe ni Mkristo au wewe ni kanisani. Ndio oh, karibu.
Ndio huyu.
Ndio karibu.
Karibu bwana.
Oh, karibu.
Jambo sana.
Hapana, saa ni hivi tu.
Walisema mtu akula hakuna kusalimia.
Saa
Karibu sana. Huku kwangu hakuna sofa set.
ndio huyu. Karibu baba.
Mm.
Ndio huyu mjamaa mwenye nilikuwa nakwambia anahitaji ushauri.
Mm.
Roshingo.
Yaani ako na wasichana wawili lakini anasema wanamsumbua.
Mm. We ndo Roshingo.
Watoto kurudi nyumbani. Ndio huyu mwenyewe huku ukiuliza mimi nataka mwenyewe
Wanamsumbua sana. Shingo.
Ako na wasichana
Ako na wasichana mmoja ako form 1
wangapi?
wawili, mmoja ako form 1, huyo mwingine hapana, huku sikia vizuri, huyo mwingine anaingia 7.
na mwingine form 3. Anaingia 7. Yeah, ndio tulikuwa naye akasema
Na ndugu yangu uko na simu kubwa.
Mnaweza endelea tu.
Unaposema anaingia 7 unamaanisha nini?
Yaani acha 7 amesoma anaenda darasa ingine ya mbele.
Hasa wewe unataka ushauri upi baba? Now that unajua huyu ni vakoki yangu na saa hii venye unaniona hivi mi ni mtu mkubwa.
Huyu jamaa bwana
Ngoja kwanza tulia, mi ni mtu mkubwa.
ndio.
Mi ni manager wa Equity.
Wapi?
Mi ni manager wa Equity. Sasa ukiongelesha mimi usifikirie mi ni umri wako.
Yeah.
Unajua wewe uko mbio, sijui kama Vakoki umemwambia.
Hata ndio
Ujue unaongea na mtu tofauti.
huyu ni mkubwa.
Mimi si hivi hivi.
Yeah. Sasa Vakoki nilikuwa nakwambia hii jamaa wasichana wake anasema anamletea shida kukaa nao, inafaa tumuelezee njia mbili tatu yenye anaweza kaa na wasichana.
Na wasichana.
Sasa maybe kabla wewe umemwambie mawili matatu, mimi nataka tu kushare naye testimony kwa sababu pia mimi niko na wasichana, niko na wavulana.
Testimony ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Naposema testimony ni ushuhuda.
Oh. Yeah.
Testimony.
Yes.
Sinafikiria ni kujaribu macho yani.
Yaani test, yaani kitu yenye macho iliona.
Eh.
Ndio maana testimony, yaani moni ya.
Oh. Sawa.
Not really.
Sasa mimi
Moni, unajua ni mna Kinyala emoni haiwezi relate na testimony,
yaani kitu yenye ulishuhudia na macho yako.
my friend.
Yes.
But inalingana venye umeelewa.
Yaani kitu yenye ulitest macho yako, testimony.
Lakini sisi
Yeah, tuiachane na hiyo, si ya maana.
yeah.
Sasa mimi pia niko na wasichana watatu. Mimi wangu mwingine mmoja msaa ako university, mwingine ako form 3, alafu mwingine ako class 8. Hao watoto pia mimi walikuwa wanatembea sana. Unajua watoto wa siku hizi ukimwambia uache kufanya hii anaona kwamba as if unamkosea.
Kwanza hao wamenikula kichwa.
Unamkosea. Yeah.
Wamenikula kichwa sana.
Hao watoto unaenda nao pole pole.
Sasa hii wako wapi? Wameenda
Wameenda kutembea. Hiyo sikutishi. Hao watoto inafaa ukuwe friendly nao kama mzazi.
nao.
Lakini kama wewe mzazi unaingia unakuwa mkali, hata mtabu hata mtoto anataka kukaa na hapana. Kupika mtoto peke yake haiwezi kumfanya akakuwa na hekima. Unafaa uelezee msichana wako. Mbona unataka akae nyumba?
Sasa namna gani? Kwa sababu
Inafaa uelezee mtoto umuhimu wa masomo.
wa masomo.
Alafu wewe kitu yenye nachangia wasichana wapate mimba. Mimi kwangu binafsi walikuwa wanaenda nje, kumbe hawao. Mimi mzazi nilikuwa sijui responsibility zangu, but tangu nijue responsibility zangu, mimi saa hii watoto wangu tuko nao salama.
Haujui. Mko salama.
Mimi kitu kama pandi Always. Vitu kidogo kidogo hizi inafaa kama wewe nani?
Pandi.
Yes. Inafaa usaidie mtoto. Usiogope.
Lakini
We enda nunua hata hii bra kama yeye ni baba. Usiogope. Pelekea mtoto.
ndugu yangu
Mnapika mtoto na unaelezea mtoto, unakaa mtoni, una create your own story. Unafundisha hawa watoto. Ndio ajue maana msichana haifai hii mambo sana sana ya relationship ikue. Hapana, mpatie tu really examples from your area. Si hapo kuna watu wenye walikimbilia marriage sawa wanaumia.
ndio
Hizo unachukua unaelezea watoto direct yenye unaona, lakini wewe usiambie mtoto wako kitu yenye kwa Amerika, mtoto mwenye hajaifika huko. Hapana, mimi sasa wangu tunaelewana nao sasa kabisa.
hata huyo Jane
Yeah. Mimi wangu wanawapatia free time, wana relax. Wananiuliza maswali jioni, mimi nawaambia, tunacheka tu nao.
unawaambia niko na swali,
Lakini ukiwa tu mkali tena kwa watoto sijui nini, hapana. You must provide for your child.
Sasa nyinyi mumeniita na mnajua
niko na swali hiyo kidogo,
Hapana, yaani mimi nilikuwa nampatia tu kitu yenye imepitia.
kuelezea, unajua
Sasa wakati ni wako.
na sungemwelezea jana so that nikija ni save time.
niko na
Nilikuwa tu
Unajua saa hii hafai nirudi Equity.
naona sasa, nilikuwa nauliza sasa, hiyo maneno mnasema sijui corona ama korono, hiyo sasa nayo iko namna gani na nitajisaidia aje?
okay. Eh.
Kwa sababu hao wangu huenda waende wapate, iko namna gani sasa?
So corona is a virus, ni virusi. Unajua kuna watu wengi wana confuse COVID-19 na corona. Ni kama tu HIV, HIV is just a virus ndio yenye inaleta AIDS.
8
So corona is a virus ambayo inaleta COVID-19. So ugonjwa yenyewe ni COVID-19, si corona.
19
Corona is just a virus, ni virusi tu.
ni virusi.
So ugonjwa yenyewe ni COVID-19.
Sawa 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 baba,
19.
19.
nimesikia.
So hii ugonjwa venye ulikuwa unanielezea unajilinda namna gani, corona yafaa uangalie inasambazwa namna gani. Unapokohoa hivi kuna virusi ambavyo vitatembea hewani. Ndio kwa maana anasema watu watembee na nini? Tishu. Si mnajua tishu? Si handkerchief.
Ishu hiyo ya
Juu handkerchief hawataki kitu ambayo ukimaliza ufue ama uweke. Ni kitu ambayo unamaliza na unaweka kwa dustbin. Wewe unajua dustbin ni nini?
Eh. Kitu ya kupangusa.
Ni kama compost. Dustbin ni kama compost.
Oh, oh, sorry.
oh, ni kama tu shimo.
Yeah, ni kama shimo.
Nilikuwa nafikiria kitu ya kupangusa uchafu.
Then kushika like mikono yafaa tunaye kila wakati. Eh? Na tusiweke mikono kwa uso ovyo ovyo, like kwa mapua, kwa masikio, kwa uso. Unaona? Kuna virusi ambavyo vinakaa kwa mkono. Ndio kwa maana wanasema tusisalimiane. Eh? Kusalimiana itafanya upeane virusi kwa mwenzako, unaona? Eh. And then kuna kitu inaitwa mask.
Okay,
Mask sijui kwa Kiswahili
harakisha urudi kwa ushauri wa hivi kwa sababu huyu is affected by what?
coronavirus.
Parenting.
Hapana, sina. Oh, pale.
Parenting.
Yeah. Yaani umuelezee jinsi ya kukaa na wasichana wake, yani ndio
Oh, sasa nilikuwa
Oh.
watulie.
Then ndo nilikuwa nataka hii mask, sijui ametangaza kwa redio inaitwaje kwa Kiswahili.
Unaona hata saa wako nyumbani wametoka.
Mask.
hii yangu sijui.
Ngoja hawezi tengeza saa hii.
Oh.
Mask kwa Kiswahili watatangaza jioni tusikie. Sasa
Haina neno kwa Kiswahili, wanasema tu mask pia.
Na ukisema kifuniko,
Haya sasa wacha tuachane nayo. Wewe parenting, kama wewe mzazi, kwanza wewe unajua ulioa ukiwa mtoto. Watoto ambao ulizaa umetoshana nazo, wanaona babaya haizi niambia kitu.
lakini miaka imeenda.
So kitu yenye naweza kusaidia, one, yafaa kuwa responsible. Being a responsible person or a responsible parent, yafaa ushughulikie kila mtoto kitu ambacho anataka. Mnunulie towel hizo nini, sanitary what pads, kitu sabuni nini na nini, mafuta.
Don't towels, yeah.
Kama ni vitabu, kuwa responsible, mnunulie vitabu. Mtoto kumchapa haiwezi mrekebisha mwenzangu. Mtoto kumchapa haiwezi kuwa na discipline. Mawaidha ambayo unampea ndio anaweza kuwa discipline.
Sasa kwa Biblia imeandikwa hata pia spoil the rod.
Spare the child.
Yaani si wameandika?
Spoil the rod, how you spare huwa na you spare the rod, you spoil the, yani unapoweka rungu utakuwa unaharibu mtoto, si ndio?
Oh.
Ya, inamaanisha hivyo you spoil, yani Unapoweka rungu, ni heri uharibu rungu umtengeneze mtoto.
Oh.
So hiyo ni msemo tu.
Eh.
Kuna misemo ambayo hata wewe inasema haraka haraka haina baraka, na nyingine inasema polepole ndio mwendo. So inalingana utafuata gani, eh? Unaona? So hizo ni vitu ambazo zinatupea tu direction kwa maisha yetu, but sasa haipeani full information. So unapo spoil the nini, like kuchapa mtoto, wewe unafikiria inaweza kusaidia? Haiwezi saidia.
Ataniokopa.
Kukuokopa ndiye atakuokopa, lakini utakuwa unamtengeneza mtoto.
Ndio atakuwa.
Hafai kukuokopa, yafaa kupea heshima. Sawa sawa.
Eh.
Eh. So Vakoki.
Sawa sawa, mimi nimeshukuru, nimeshukuru.
Sumeridhika? Eh.